Naitwa Profesa Lugano Kusiluka, makamu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Karibuni sana katika banda la Chuo Kikuu Mzumbe. Nasi kama chuo tunashiriki katika mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Kihistoria, Chuo Kikuu Mzumbe ni chuo ambacho kinafundisha fani mbalimbali, lakini kwa muda mrefu tumekuwa tukifundisha masuala ya biashara, masuala ya fedha, ubunifu, uchumi na sayansi za jamii kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na management. Lakini pia tunacho kitivo cha sayansi na teknolojia. Sasa kwenye maonyesho haya tumeleta baadhi ya bunifu ambazo zinatokana na kazi za wanafunzi wetu wanazozifanya pamoja na wahadhiri wao. Ziko za aina mbalimbali, lakini kikubwa ambacho kinajidhihirisha katika maonyesho haya ni kwamba Chuo Kikuu Mzumbe ambacho kimebobea kwenye mambo ya utawala na management, tunatumia zaidi sasa teknolojia ya habari katika kuhakikisha kwamba ubunifu wa kiteknolojia unafanya kazi na kusaidia maendeleo ya uchumi na maendeleo ya jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo tumeleta vijana wetu ambao kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana ya kufanya shughuli mbalimbali za ubunifu wakishirikiana na wanataaluma wetu. Na mimi kama makamu mkuu wa chuo ninafurahi sana kuona kwamba vijana wa siku hizi wanaziona fursa kubwa katika matumizi ya tehama. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wote kuja kutembelea katika banda letu, waone aina mbalimbali za ubunifu ambazo zinafanywa, ambazo zinaonyesha kwamba maendeleo ya jamii ni jambo pana, lakini maendeleo ya jamii yanategemea sana maendeleo ya kiuchumi, na maendeleo ya kiuchumi yanategemea matumizi ya teknolojia. Kwa hiyo sisi tunaofundisha watu wa utawala, watu wa management na uongozi kwa ujumla, tumeshaiona fursa hiyo, na kwa hiyo tunahamasisha wafanyakazi wetu na wanafunzi wetu ili waweze kutumia teknolojia katika kuibua bunifu ambazo zitasaidia kwenye maendeleo ya jamii na maendeleo ya kiuchumi. Na
Nyinyi kama Mzumbe, kwa faida ya ambaye anasikiliza 103.3 CFM, kama Mzumbe ni kitu gani cha ubunifu ambacho kinafanya mnajivunia kutoka kwa wanafunzi wenu ambacho ni kikubwa mpaka hivi sasa kimetoka kwa wanafunzi wenu?
Kwa kweli viko vingi sana. Tuna ubunifu ambao umefanywa na binti yetu pamoja na vijana wengine wanaosoma katika kitivo cha sayansi na teknolojia, na ubunifu huo ni katika kuwasaidia kina mama ambao wakati mwingine wanakuwa na matatizo na changamoto mbalimbali wakiwa wajawazito. Tumetengeneza, vijana wetu wametengeneza mfumo ambao kwa kutumia njia ya tehama, lakini kwa kutumia simu za kawaida, au akina mama wajawazito wakisikia jambo lolote ambalo linaonyesha kwamba linaweza kuwa ni hatarishi kwenye afya, wanaweza kutoa taarifa kiurahisi kwenye vituo vya afya. Sasa hili ni jambo la msingi kwa sababu ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunaangalia afya za kina mama na watoto, na ni jambo ambalo kwa sehemu kubwa serikali inalifanyia kazi, lakini ni eneo ambalo linahitaji ubunifu. Akina mama ni muhimu, lakini wakiwa kwenye hatua ya ujauzito huwa ni eneo tete, ni wakati tete. Kwa hiyo wakati mwingine wasipowahi kutoa taarifa kwenye vituo vya afya, hospitali na zahanati, wanaweza kupata changamoto.
Sawa, tunaambiwa kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba ubunifu kwa maendeleo endelevu. Sasa ubunifu huo umekuwa maendeleo endelevu kwa wanafunzi hao?
Dhana ya maendeleo endelevu ni pana, na wala sio kwamba vijana hawa wanabuni mambo haya na wanatumia teknolojia ya habari kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe. Tunazungumza habari ya afya na kumlinda mama na mtoto, na hawa ni kundi kubwa sana katika nchi ya Tanzania na ni kundi muhimu. Na ujue kwamba unaposema endelevu unazungumza habari ya miaka mingi ijayo, na miaka mingi ijayo sisi tuliopo sasa hivi sio lazima tuwepo. Kwa hiyo uendelevu ni pamoja na kuwatayarisha ambao watakuwa watoto, vijana, baadaye wanakuwa watu wazima.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba ubunifu huo umeuanza juzi?
Hatujauanza juzi, maana yake ni kwamba utatumika sasa, utaendelea kufanyiwa maboresho, lakini utatumika na miaka mingi ijayo, kwa sababu swala la kuwepo kina mama, swala la uzazi ni la miaka mingi, ni endelevu, kwa sababu kusipokuwa na uzazi maana yake ni kwamba kizazi kitatokomea. Kwa hiyo huo ni ubunifu mmoja wapo, lakini tuna ubunifu mwingine wa kujaribu kutumia pia teknolojia kuangalia bidhaa ambazo zinaweza kuwa sio halisia. Unajua, ubunifu, sayansi na teknolojia pamoja na mambo mengine inahamasisha kutengeneza bidhaa nzuri kwa ajili ya kuingia kwenye soko la taifa na la kimataifa.